Watu wa Githurai 45, Ruiru constituency, mlikataa president akuje afungue soko yenyu for the second time. Eh? Now, ona shida zenye mnapitia sasa. Now, let me explain to you. Now, the problems zenye mnapata za stima is through president proxy and crony, the area MP. Aya, wacha niwanarratie hiyo story mjue mahali shida zenyu zote zinatokea. So, unakumbuka time walikata maji na hapa. The same same MP collaborated na watu wa maji, wakakata maji pipes, mkaanza kuletewa. That was before, wakati walikuwa na prepare president tour ya kuja Mount Kenya. Wakakata maji, wakaanza kuwaletea maji na pipes na tanks na nini, ndio kuprepare, yani kucreate a problem, wakuja wa solve hiyo problem ya maji, ndio isemekane ni government ama ni yeye amewasaidia, ndio like mkuwe welcoming. I exposed it, it didn't work. It didn't, ikaflop kabisa, it didn't work. That hiyo bullshit yenye ilikuwa inaendelea. Yeye mwenyewe ndo alirudi akatengeneza hiyo maji. Eh? Yeye mwenyewe ndo alirudi akatengeneza hiyo maji. Sasa president alikuwa kuja Githurai kufungua soko. And if you check the clips, your MP, Ruiru MP, walikuwa wanaandamana na president kila mahali. Juu alikuwa anajua president by the time anaenda kumalizia tu ya mwisho ilikuwa imaliziwe hapa Githurai. Lakini president after kutuma nini NIS na intelligence ikafanywa hapa Githurai, ikasemekana tension ya huku iko high sana. So the president akasema Githurai itakuwa very risky kukuja kunini kufanya nini, itakuwa watakuwa embarrassed kabisa. And so hata ukiangalia from there the last tour za huku akikuja na huku, the area MP hakuenda. Now this is what he was told. Aliambiwa, go use whichever means nimekupatia authority, umake sure hawa watu wamerudi kwa government, that mwezi wa 8 nitaweza kukuja wapi? Nitaweza kukuja Githurai. Eh? Sasa amecollaborate na watu wa stima, the area MP. Stima for the last 2 weeks zimekuwa zinapotea hadi 3 days. Imagine, I have received a lot of calls. Na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya uchunguzi yangu. Nime receive a lot of calls. I talk about stima nini. Sasa this is what he's doing. Amecollaborate na watu wa stima. Stima zinakatwa Githurai peke yake, hata hazifiki Kahawa Sukari ama nini huko nini hapa Kahawa Wendani. Hapana, stima inakatwa area ya Githurai inakuja hadi place inaitwa Mwihoko, pale PCA. Hiyo ndio line ya huko, hii ingine ni ya kutoka Ruai. Stima inakatwa, watu wa biashara hawafanyi biashara, mtu ako na kinyozi hafanyi kinyozi. And the most annoying part, ile ingine ya maji nilitoa before wafikirie kucounter. So saizi wamecounter. The area MP amelipa kijana, hata sikumlipa. He is using a very young man, anafanya huko kwa foundation. Anamtumia, wanakuja wanalipa, inaitwa sijui personal sijui TV, sijui Parkzone, sijui nini, to come and clean the air. Akakuja Githurai akasema, oh, sijui tumepatia Kenya Power 24 hours, sijui tumefanya nini. Hiyo script yote yenye alipatiwa na MP, sijui tutaandamana, sijui tutafanya nini. So the area MP anasema ataandamana. Now you wonder, he is the representative of people in the national government from Ruiru. Huyo ndio nini stima na maneno ya nini, hizo ni mambo za national government na yeye ndo anahusika nazo kunini kutimizia wananchi. So sasa anakuja kusema ati wataandamana, sijui vijana watatokea, watafunga barabara, sijui watafanya nini, creating a problem. Akuje solve kwa sababu ashaita media, ame clean, akuje solve, alafu mseme yeye ndo alifanya nini, alipigania. That is the bullshit that is happening here. Eh? Na amepewa ruhusa. Amepewa ruhusa na president. This is ile maneno mulikataa president akuje afungue soko ya Githurai mara ya pili. Hii ndio imewaletea hizo shida zote. Na nakwambia, wait and see. But because nimeexpose, wait and see. Uone hiyo stima itakuja itengenezwe na itaanza kupotea tena. Alafu the same clip na the same person ataitwa akuje a clean. Iseme MP amefanya nini, sijui asanti sana MP ametutetea, president amefanya nini. Lakini hii ujinga yote wajui tunajua.
We know all this nonsense. Eh? We know you cannot fool people. Saizi, you cannot fool people. We know all these games. Eh? Na ni leo, ni jana. Jana nilimuona kwa bunge. I don't know whether ni jana, hiyo ni clip ya bunge. The person, there is a school hapa Mwihoko. Mutuya. Ni kama hata hajui what he is asking about the capitation. Na I dare you, that is his fourth time kuongea kwa bunge. That is for the 7 years zenye tuko saizi. Hiyo ni mara yake ya 4 kuongea. Ya kwanza sijui aliongea akisema maneno ya ile bridge, ile nini flyover ya pale Kihunguro, hajawahi fuatilia tena. Hajawahi hata haijawahi fanyika kitu. Pale Kihunguro kumekufa watu wengi sana wa bodaboda, watu wakivuka hapo. Angalia hiyo area yote uone mahali watu wanavukaga kwa hii Thika Road. Ni Ruiru peke yake Kihunguro hakuna bridge. Hapo ndo watu wanavuka kwa miguu, gari zinasimama. It's the only place in Thika. Hao wabunge wote wa Juja, wa wapi, wa huko nini Mathare huko, watu wote bridge zimetengenezwa. But huyu wetu hakuna. The second time he spoke in parliament was when they were passing the finance bill. Na alisema tu yes. The third time he spoke in parliament was saying yes in the impeachment motion ya Rigathi Gachagua for the last 7 years. Hiyo clip unaona anauliza about capitation ya nini ya Mutuya. Ikaona imefuatwa, hata kuuliza yenyewe ajui aliuliza nini, kama aliambiwa wewe enda ulize hivi, akaandikiwa. He is reading, anasoma maswali tatu. Somebody who should be understanding the capitation, the name is kuwekwa kwa system, everything he is reading. Na hata hiyo kusoma ukimuuliza what amesoma hawezi jua. After amejibiwa swali vizuri, haya tamu imeisha, si ndio? Akaambiwa data ya NEMIS haikuwa kwa system na hiyo ya shule ndio na bank account ndio capitation ikuwe facilitated. After kuambiwa hivyo anauliza sasa juu tamu imeisha hiyo capitation tu. Sasa anashangaa tamu imeisha ndio hakuna capitation, mmeambiwa capitation from next term itaanza. What else are you asking? Yani you people, lakini nimejua shida ni sisi. Shida sio yeye, shida ni sisi. Electing incompetent people. People who are there to protect their business, people who are there to protect their interests. Look now, yani he doesn't care. Yeye ajali hiyo yenye unateseka wewe, unajitafutia, unaamuka, unategemea stima, yeye ajali. Yeye ni afanye ile maneno anaambiwa na mdosi wake ndio, yani at expense of us. At expense of us. Alafu utasikia mtu akisema sijui nini. Hizi unaona hii uenda wazimu yote, hii bullshit, we will expose it. Sisi hakuna kitu tutakubali mkuje muuzie watu ati you cannot fool people. You will not fool people. You will not fool people. Hakuna kitu kama hiyo na hatutakubali hiyo, na mimi nitaishi kuambia ukweli. I don't care. I don't care. I don't care whoever you sijui mimi I don't care. Nitaambia watu ukweli na niwaambie vile maneno inafanyika. Wait and see. Hizo stima zitatengenezwa. Haitamaliza 48 hours. Zitatengenezwa na ninawaambia zitatengenezwa. That is what I'm telling you. Alafu sasa kwa sababu nimegundua they will come with another narrative. Na yote bado hiyo tutatoa. We need to get yani to clean this garbage. We need to clean that garbage kabisa. Countrywide. Such people, imagine mbunge anatembea na president, president akienda kudanganya watu kufungua choo. We need to clean, totally clean. And we will change this nation, and it starts down there from the people up there. Tutabadilisha yote.